Asante kwa kuendelea kuwa nasi na karibu. Tunazungumza hapa leo ikiwa ni siku ya kimataifa ya uchapishaji. Ipo kazi kubwa ambayo hufanywa na waandishi wa vitabu mbali na kitabu ambacho tunaona pale ambapo tayari kinakuwa kimekwisha kamilika, na tutazungumza hapa kuhusiana na hatua ambazo wanapitia mpaka kukamilika kwa kitabu, na leo ikiwa ni mahususi kwa ajili ya kukuza pia uelewa wa kazi hiyo kubwa ambayo inafanywa na waandishi pamoja na wachapishaji. Hapa studioni nina waandishi wa vitabu mbalimbali ambavyo wameviandika na kutoa pia matoleo tofauti. Ninaye Adabeth Chenche ambaye ni mchapishaji, mchapaji pamoja na mwandishi wa vitabu. Karibu sana Adabeth.
Asante sana, nashukuru.
Shukran sana.
Yeah.
Na moja kati ya kitabu ambacho pia amekiandika ni kuhusiana na Washa Kipaji Chako. Atatueleza pia kwa kina namna gani ambavyo tunaweza kuwasha vipaji vyetu. Lakini tuko naye pia Gertrude Mligo ambaye naye ni mwandishi wa vitabu mbalimbali ikiwemo kitabu cha Tandi Utaolewa Lini. Karibu sana Gertrude.
Asante sana.
Karibuni sana na hongereni kwa kazi nzuri ambayo mnaendelea kuifanya.
Asante sana. Tunashukuru.
Mchakato wa uchapaji wa vitabu ni mkubwa, inawezekana sisi wasomaji tusione kwa haraka ama tusitambue. Tunaona tu kazi ambapo inakuwa imekamilika. Lakini pengine tuanze kwa kufahamu zaidi kuhusiana na ni vitu gani ambavyo vinafanyika nyuma ili kuweza kukamilisha kazi hiyo. Tukianzia kwako.
Okay, asante sana. Tena ninashukuru kwa sababu umesema nyuma, tuseme nyuma ya pazia.
Kama vile ambavyo iko hapa nyuma ya kamera, kuna kazi kubwa inayofanyika.
Yes, kuna kazi kubwa inafanyika. Okay, kwanza ninashukuru kwa hii nafasi ya kuzungumzia masuala ya muhimu sana duniani ambavyo ni vitabu.
Naam.
Na mimi kuna msemo huwa ninasema mtu anayeandika kitabu anaonesha, yaani akiwa duniani anaonesha upendo wake wa hali ya juu sana. Ukiona mtu ameandika kitabu maana yake ameonesha upendo wake uliokithiri akiwa hapa duniani. Sasa tunapoongelea kuchapa kitabu, ni moja, kina hatua nyingi sana hapo katikati. Kitu cha kwanza huwa katika utafiti wangu ambao nimefanya, kitu cha kwanza huwa ni wazo au tunasema idea creation. Sasa wazo linaweza likapatikana kwa mtu yeyote yule, awe amesoma au hajasoma, awe anaweza kuandika kitabu au hawezi kuandika kitabu, kwa sababu kuna watu ambao wanaweza wakaandika kitabu na kuna watu hawawezi kuandika, kwa hiyo wanaandikiwa, lakini kile kitabu kinakuwa cha kwake. Sasa
Maana ya ghostwriters hawa.
ya sawa kabisa. Kwa hiyo wazo la kitabu linapopatikana kwa mtu linaweza likabebwa sasa kwenda kwa mwandaaji kwa namna yote ile. Kwa mfano kwa njia ya sauti, mtu anaweza kaa anazungumza, tukamwandikia kitabu, lakini mtu anaweza kaandika kwenye daftari, lakini mtu anaweza kaandika kwa mfano kwenye simu, au mtu anaweza kaandika kwenye kompyuta, na mahali pengine popote pale maandishi yakaandikwa. Hizo ni namna tofauti tofauti za kukusanya ile taarifa. Sasa ile taarifa ikisha kusanywa pamoja, lazima patikane mtu wa kuifanyia typing, yani iwe katika mfululizo ambao uko sawa sawa. Baada ya hiyo hatua, huwa anapatikana sasa mtu wa huyu anaitwa mtu wa editing, anaanza kukihariri kile kitabu. Kwa hiyo anakipitia, kusahihisha lugha na vitu vingine, lakini si kusahihisha tu, tunasema kuweka usawazo, balancing, kuweka usawazo. Kwa mfano unaweza kuwa mwandishi, tuseme huyu ni mara nyingi tunamuita hakimu wa mwandishi. Mwandishi anaweza kuwa ameelemea upande mmoja. Sasa huyu kazi yake ni kuweka usawazo, kwamba bwana, mbona umeongelea tu wanawake hapa, wanaume hujawazungumzia sana. Kwa hiyo yeye kazi yake ni kubalance. Sasa baada ya hapo huwa tena kuna hatua nyingine ya inaweza ikafanyika hapo au baada. Kwa hiyo anaweza kaingia mtu wa typesetting kukipangilia kile kitabu. Kwa kinapangwa katika mfumo ambao unastahili. Sasa wakati huo wa typesetting kuna mtu mwingine ambaye ni msanifu wa jarada, Au tunasema graphic designer. Sasa huyu anaweza akashirikiana na mwandishi pia, nataka cover yangu ionekane vipi?
Ilionekanaje?
Ehe, yani sasa wazo langu liko hivi, kwa hiyo wanashirikiana sasa pale. Kwa hiyo sasa baada ya hapo huwa kinakwenda kwenye kinatolewa. Kwa mfano kinaweza kikatolewa kama nakala moja au mbili. Kwa zikitoka hizo, mara nyingi sana huwa inarudi tena kwa mwandishi na editor wake. Kwa hiyo pale wanaangalia sasa jinsi umbile lilivyotoka la kitabu. Sasa hapo kuna kusahihisha, hapa badilisha hiki na hapa badilisha hiki. Unaona? Sasa hapo hapo ikiwa tayari nimetoka kwenye nakala ambayo ni ngumu, ndiye anaweza akafuata mtu mwingine, tunasema ni proofreader, mtu wa kupitia tena kwa mara nyingine. Tunaweza kusema kama mtu wa TBS kuona tena, kuhakiki sasa kile ambacho kimehaririwa kiko sawa sawa. Sasa wakati huo huo kikiwa kinahaririwa bado pia mwandishi anapewa taarifa, wanakuwa wanawasiliana kwa namna kama hiyo.
Ili kupitia.
Sasa baada ya hapo kuna mamlaka za kisheria. Kuna mamlaka moja ya kisheria ambayo ni Maktaba Kuu, inatoa kitu kinaitwa msimbo miria au tunaita barcode. Ehe, barcode. Barcode ni hii hapa. Ehe. Lakini na baada ya kuitoa hiyo, hii huwa inasaidia sana kwenye mauzo ya kitabu, lakini pia ukiskani inaonyesha taarifa rasmi za kitabu. Hii inaitwa msimbo miria au barcode. Lakini kuna mamlaka nyingine ambayo inaitwa COSOTA, kwa sababu hii ni kazi ya sanaa, lazima ifike huko.
Lazima ifike huko.
Kwa hiyo ikifika kule ni kwa ajili ya kwa sababu ni kazi ya sanaa, lazima ui protect, uitunze. Hata kikitokea kitu chochote basi na ya haki miliki.
Sasa hapo tunazungumzia masuala ya haki miliki. Gertrude, kwa upande wako ilikuwa ni ngumu ama rahisi kiasi gani kufahamu mchakato wote huu pale ambapo mwanzo kabisa unaanza uandishi?
Mimi kuandika kitabu nimeanza tangu nikiwa kidato cha 6. Kwa hiyo ina maana woga wanasema unapoanza lazima kuna makosa ufanye. Na najua kuna wengine ambao hivi vitu walivyosema Adabet kwao kidogo ni vitu vipya. Kwa ina maana inapofikia hatua unataka kuanza kufanya printing, kuna hatua lazima hapo utaziacha. Sijui nani apitie hiki, nani apitie hiki, nani. Wewe ukishaka tu chumbani kwako umeshahakikisha hiki kitabu changu naona mimi kipo sawa kwa mlengo wangu, moja kwa moja unakipeleka kwa nani? Kwa publisher. Lakini kwangu mimi nakumbuka kitabu changu cha kwanza kilikuwa kina makosa mengi sana. Kwa sababu kwanza hakikufanyiwa review, hakikufanyiwa proof editing. Hapo ilikuwa ni kidato cha 6 ndo nimemaliza tu. Lakini pia hakikuwa na ISBN, ameongelea hapa inatolewa pale maktaba kuu. Na lakini kitu muhimu zaidi, kuna mtu hapa anatakiwa kuangalia usawa, kukisawazisha kitabu, kuangalia kama kina uwakilishi wa pande zote, mtoto wa kike na mtoto wa kiume. Kwa hiyo hakikufanyiwa hicho kitu. Kwa hiyo mwisho siku unakuja kugundua kwamba wasomaji sasa ndo wanakupatia kile review kwamba nimesoma kitabu lakini kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki. Kwa hiyo kuna sisi ambao hatukujifunza moja kwa moja kupitia kwa watu kwamba kuna hiki, tulijifunza kupitia vitendo, ya kupitia makosa.
Makosa na hayo vitendo. Na vipi kwa upande wako pia ilikuwa hivyo ama wewe tangu mwanzo ulikuwa unafahamu yote haya?
Hapana, pia mimi sikuwa ninafahamu. Kwa bahati nzuri mimi nilikutana na rafiki yangu mmoja, yeye alinisaidia. Nilipoona ametoa kitabu, yeye aliniongoza hatua kwa hatua. Kwa hiyo wakati napeleka kwa mchapaji, yeye aliniongoza. Na bahati nzuri akawa na rafiki yake mwingine ambaye aliweza kukipitia mwanzo mwisho. Kwa hiyo ilinisaidia sana kwa kitabu changu cha kwanza, kwa sababu nilikuwa na mentor ambaye aliniongoza.
Mmeandika zaidi ya kitabu kimoja nyote, na ningependa kufahamu wastani wa muda tangu wazo linaanza mpaka sasa tunapata chapisho ambalo liko tayari kwa kupeleka kwa mteja.
Naam, ndio.
Kwenu nyote inachukua muda gani? Tukianzia kwako afu tutasikia kwa Gertrude.
Kwa wastani mtu anaweza kaandika ndani ya Kwa mfano kwangu mimi napenda kitabu changu kichukue mwaka mmoja.
Mwaka mmoja.
Yeah, kwa mimi binafsi.
Gertrude, naona kwako tofauti. Vipi, muda mrefu sana au ni mfupi?
Ni muda mrefu kwake.
Kwako inachukua muda gani?
Kwangu mimi kuandika kitabu kwa mfano nikiandika, kuna kitabu nikiandika kwa mfano cha kurasa 50, inaweza ikanichukua hata 3 days. Kwa sababu hapo ni usiku naandika, nikitulia usiku.
Lakini sasa ule kuanzia wazo mpaka kukamilisha.
Lakini process yes. Lakini sasa tukija kwenye eneo sasa kama la publishing hapo ndio inaweza ikachukua labda miezi 4 au 5 mpaka kitoke sasa rasmi.
Na kwako katika uandishi tu?
Ndio maana nasema kwangu mimi napenda kichukue mwaka mmoja.
Hapo ni katika uandishi. Kwa bado uchapishaji na
Uandishi. Yani hapo sasa tunapoongelea ni kila kitu.
kila kitu.
Yeah.
Okay. Kwa hiyo muda mfupi zaidi ambao umewahi kutumia kukamilisha kitabu ilikuwa ni muda gani?
Kama miezi 6 hivi.
Miezi 6. Na kwako Gertrude?
Miezi 3.
Na mfano cha hiko ambacho umeandika kwa siku 3.
Yeah.
Hongereni sana. Ningependa pia kufahamu kuhusiana na vitabu ambavyo mmekuja navyo, kwa kifupi tu vinahusu nini na vililenga nini pia hasa. Gertrude.
Okay.
Tandi.
Tandi.
Utaolewa lini?
Tandi utaolewa. Tandi Utaolewa Lini ni kitabu ambacho kinamwelezea msichana mwanamke ambaye ana miaka anaelekea kuingia miaka 33. Lakini anakuwa pushed sana na jamii, kwa nini hauolewi, umri unaenda. Na mbaya zaidi alikuwa na PhD, kwamba umefika elimu kubwa sana, wanaume wanakuogopa. Kwa hiyo aliambiwa na wazazi wake, ndugu, familia, kwamba anatakiwa aseme alifeli darasa la 7 na hakuweza tena kuendelea na elimu ili ahakikishe anapata nini? Anapata ndoa katika hii umri aliyopewa kabla hajafikisha miaka 33. Lakini story yake inabadilishwa baada ya kukutana na, sasa hivi tupo kwenye AFCON, baada ya kukutana na mchezaji maarufu duniani, kwa kidogo akaibadilisha ile story yake.
Na huo mtazamo. Sawa sawa. Na hiki cha Washa Kipaji Chako?
Yeah, hiki ni kitabu ambacho nilikiandika wakati wa COVID, Corona. Na ilitokea wakati tuko mara nyingi sana tuko hatutembei, tuko nyumbani. Sasa tumejifungia.
Umejifungia.
Sasa nikaa najiuliza kwa nini tukae tu? Basi nikaona ni vyema niweze kuandika kitabu, na niligundua kwamba watu wengi wana talanta, yani wana vipaji ambavyo kama wakivitumia vinaweza vikawainua. Kwa hiyo nikawa naandika, lakini pia nikawa na posti kwenye mitandao ya kijamii kuwashirikisha watu kwamba bado una vitu unaweza kufanya. Yani COVID sio mwisho wa maisha. Yani sio mwisho wako wa kufanya mambo makubwa, bado unaweza kufanya mambo makubwa. Kwa hiyo niliangazia sana uwezo wa ndani wa mtu kwamba still au bado unaweza kufanya mambo makubwa kwenye maisha yako. Ndio
Wakati mwingine inakuwa ni changamoto kupata wazo. Nimeona mawazo yenu yote yawili wakati wa COVID umetueleza, lakini kwa upande wa kitabu cha Tandi ikiwa ni moja kati pia ya changamoto ya wanawake hususan katika umri wa miaka 30 ambayo umeigusia, na mtazamo wa jamii juu yao.
Yeah. Yeah.
Kwako kama mwandishi, hasa katika kupata wazo, nini ambacho kinakusukuma kwamba hii inaweza ikafaa wasomaji, Gertrude?
Mara nyingi huwaga inakuwa kupitia jamii ambazo tunachangamana nazo, lakini pia kupitia hizi mitandao ya kijamii, vitu ambavyo vinazungumziwa mara nyingi, kwa sababu nakumbuka kitabu changu cha mwaka 2021 kilikuwa kinaitwa Barua kwa Wanaume Niliowahi Kuwapenda. Kilikuwa ni kutokana na namna ambavyo wanawake, mimi basically nimebase sana kwa wanawake kwa vitabu vyangu vyote vitatu vilivyopita, kutokana na namna wanavyoelezea hisia zao kwenye swala zima la mahusiano, watu ambao wako nao, kwamba mimi sio kwamba sitaki kuolewa, nataka kuolewa, lakini ni aina ya watu ambao ninakutana nao ndo wananifanya mimi nisifikiri hatua ya mwisho ya kuingia kwenye ndoa. Kwa hiyo wanasema unaandika kitu, unawasilisha yale mawazo ambayo wengi wanayatatiza, alafu wewe unayaweka kwenye mfumo wa maandishi.
Na kwa upande wa vipaji, kwa sababu jamii zetu zimekuwa zikikazania zaidi kuhusu elimu, japo sasa hivi tunafahamu mabadiliko yanafanyika katika elimu ili kutambua pia hata vipaji kama sehemu ya ujuzi ambao mtu anaweza akawa nao ili umsaidie.
Yeah.
Unaona nini katika hilo?
Ya, binafsi kwanza, katika moja ya hazina ambayo anayo mwanadamu ni vipaji.
au uwezo wake mkubwa ambao uko ndani yake. Kwa hiyo ni kweli unachokisema, tumekuwa tukiangazia, juzi nilikuwa ninazungumza mahali fulani, yani tumekuwa tukiangazia tu upande wa ujuzi ule wa shuleni. Kwa mfano nilitoa mfano mmoja kwamba mtoto mmoja anaweza kuwa anafanya vizuri darasani, lakini mtoto mwingine hafanyi vizuri darasani. Sasa wale watoto ukiwachukua ile likizo, mtoto mmoja kwa mfano ukawa labda na mradi pengine wa duka pale nyumbani au mradi wowote ule, ukamchukua yule aliyekuwa wa mwisho darasani akafanya vizuri sana. Kwa hiyo ni wito kwamba wazazi wasingeangalia tu, kwa sababu kuna aina za vipaji. Kuna kipaji tunasema kipaji cha akili, lakini kuna kipaji kingine. Wengine wanaweza kuwa na kipaji cha biashara, wengine wanaweza kuwa na kipaji cha michezo, wanaweza kuwa na kipaji cha kuzungumza mbele za watu, public speaking. Kwa hiyo sasa ukiwapima watu uwezo wao kwa kitu kimoja, una fail sana. Nikatoa zaidi mfano, nikasema kwa mfano mtangazaji anaweza kaingia saa 10 alfajiri kazini, akatoka saa 4 usiku, siku nzima ameimalizia pale. Sasa huyu mtu ukimchukua kwenda kufanya kilimo akashindwa kufanya kilimo, ukaona kwamba
Hawezi.
hawezi, ni uongo. Kwa hiyo kila mtu ana eneo lake ambalo anaweza akalifanya kwa ukubwa sana. Mfano mimi kuna kitabu kinaitwa Nguvu ya Maono, niliandika usiku mzima. Yaani kuna siku moja nilikuwa naandika usiku mzima, nilikesha ninaandika. Lakini kwa hiyo ningeweza kufanya kitu kingine nisingeweza kufanya. Kwa hiyo hilo ni eneo langu. Kwa hiyo wazazi wangeangalia sana pia maeneo ya watoto wao. Hata mtoto akiwa nyumbani, kwa mfano mtoto labda ana ujuzi, ni engineer wa masuala ya electronic, vifaa mbalimbali vya umeme, anakusumbua pale nyumbani, mara remote, mara amegeuza televisheni, anaharibu.
Kama anaharibu hivi na nini.
Usipokuwa makini unaweza kuwa ukimwadhibu tu kila siku, kumbe ana hicho kipaji.
Na badala ya kumsaidia kukua.
Yeah.
Uligusia awali kuhusiana na masuala ya hakimiliki.
Mm.
Kwa upande wa uchapishaji, kwa faida pia ya wale ambao wanavutiwa na masuala haya ya uchapishaji wa vitabu na uandishi.
Mm. Mm. Mm.
Hebu tueleze kuhusiana na hilo, Gertrude.
Ni kama hii, kuna hii ISBN ya kwanza, hii inasaidia, ni kama wanasema umemiliki kitabu, hichi kitabu ni cha kwako. Ina maana inapotokea kwamba kuna mtu amekopi au amefanya usambazaji wote bila kukushirikisha, unakuwa na nafasi ya kwenda kumshtaki, unakuwa na nafasi ya kwenda kumpeleka sehemu labda kwenye masuluhisho kwamba mimi hichi kitabu changu ila huyu mtu amekopi na ushahidi ni huu, kilishasajiliwa, majina yake tayari kilishaenda sehemu husika ya kusajilia. Lakini tofauti na kwamba usipokuwa nacho, hii hasara yake ni kwamba hata mtu akitoa kopi akaenda akauza akafanya nini, hauwezi kufanya chochote na hauwezi ukadai malipo ya aina yoyote kwa sababu haujakisajili na hakuna mtu ana uhakika kwamba hichi kitabu kweli ni cha kwako.
Kwa upande wa mtu anayechapisha, je, kuna makubaliano yote baina ya wewe na yule anayechapisha kazi yako hasa katika umiliki wa kitabu chako?
Mm. Ya binafsi mpaka unafikia wakati unachapa, maana yake tayari kunakuwa na makubaliano. Na makubaliano hayo, kitu cha kwanza ni kwamba lazima kuitunza ile kazi le katika muktadha ambao unafaa. Hata kama yeye akipoteza, wewe unatakiwa uwe nayo. Kwa maana hiyo lazima uwe na nafasi nzuri ya kutunza kitabu. Hiyo ni kitu muhimu sana. Lakini makubaliano mengine ni
Ya umiliki wa kazi.
inakuwa ni kazi yake yeye ya mwandishi.
Kazi ya nani?
Wewe unatumika kama daraja tu kumsaidia iweze kutoka pale. Ndio.
Naam. Vipi kwa upande wa gharama za uchapishaji zenyewe zikoje?
Ya gharama za uchapaji mara nyingi sana huwa zinaendana na ukubwa wa kitabu kwa maana ya size, lakini pia kiwango cha kurasa ambazo ziko ndani, lakini pia aina ya karatasi ambazo mteja anapenda atumie, lakini pia ndani ni cha rangi au ni tunaita black and white. Kwa hiyo kwa wastani huwa kina Kinaangalia hivyo viwango ya.
Inategemea.
Lakini pia kikubwa zaidi, unapotoa vitabu vichache, gharama inakuwa ni kubwa zaidi kuliko unapotoa vitabu vingi.
Kwa hiyo inapaswa utoe vitabu vingi ili gharama iwe ndogo.
Yeah.
Upande wa soko Gertrude, likoje hasa la vitabu ukiangalia hapa nchini?
Kwa hapa nchini kuna kitu kinaitwa teknolojia, kwa lazima uende nayo. Kwa mfano kama sasa hivi unagundua kwamba labda watu wengi hawapendi kusoma hard copies. Kwa hiyo kinachotakiwa kufanya ni kuhamisha, kinakuwa katika mfumo wa soft copies na unaziweka kwenye zile site mbalimbali kama Amazon. Kama sio Amazon pia unaenda locally kuhakikisha kwamba haumwachi yule msomaji wa Kitanzania ambaye anajua atapata ugumu sana hadi kufikia kusoma Amazon. Kwa hiyo unatumia platform za Kitanzania ambazo anaweza yeye kusoma moja kwa moja. Lakini pia kwenye upande wa soko vitabu, Watanzania wengi tunasemaga wapendi kusoma vitabu, ni kweli, lakini umeweka nini kwenye hicho kitabu na title ya kitabu chako inasema nini? Kwa sababu imagine kama umeingia kwenye duka la vitabu lenye vitabu vingi, obviously haujui ndani kuna nini, ila title itakufanya either ununue au usifanye usinunue, utaje yani ile ushawishi kwamba lazima niende nikasome hiki kitabu. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni title. Ukishakuwa na title, maana yake tayari umeshajua soko lako kwamba mimi ninaye mtarget ni mwanamke fulani, yuko sehemu fulani, ana elimu nzuri sana, lakini anachopitia ni kwamba anapitia shutuma nyingi sana za kutolewa. Mimi huyo namtarget kwa ajili ya kitabu changu. Kwa hiyo title yangu itakuwa hivi. Kwa hiyo nikishajua huyu target audience yuko hivi, ina maana moja kwa moja soko langu na vitu ambavyo nitakuwa navizungumzia kwenye mitandao ya kijamii vinakuwa vinamtarget yeye moja kwa moja. Kwa hiyo ni lazima yeye anunue hicho kitabu. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba soko la vitabu lipo, lakini lipo kama utaamua kwenda kudili na tatizo, ukifahamu tatizo alafu wewe kuliibua kupitia uandishi.
Umegusia hapo teknolojia na kuna changamoto pia ndani ya teknolojia licha ya kuwa imeleta fursa kubwa. Mfano, mtu akiwa na kitabu chako kwa njia ya soft copy na kuwa na uwezo pia wa kukisambaza kwa watu wengine, kwa namna moja ama nyingine mapato pia yanashuka hasa kwa mwandishi na wale ambao wanategemea hilo. Unaonaje katika hili?
Ya, nafikiri pia changamoto kubwa ni kutokuwa na uelewa wa matumizi ya ile teknolojia. Kwa mfano kuna namna nzuri na kuna mifumo ambayo imeboreshwa, yani ile application kwamba niki download kinakuwa kwangu mimi tu. Sasa watu wengi sasa hawajajua, kwa hiyo wanatuma tu wanasambaza tu, lakini kuna application ambazo unaweza unapokidownload kinakuwa cha kwako tu hapo hapo. Lakini wengine wameboresha zaidi kwamba utakinunua basi kitakaa muda fulani, kwa baada ya hapo kinaweza kikapotea pia, yaani kikatoka kikatoweka pale, ili upate nafasi ya kukisoma kwa ule muda mwafaka ambao unao. Kwa hiyo niseme tu kwamba ni kwa sababu teknolojia ni pana na watu wengi hawajui, kwa hiyo wanafanya tu kile kinacho fanyika. Lakini pia watu wengi sana, hata waandishi wengi wamekuwa wakilalamika sana kwenye hilo eneo. Yaani kuna mwandishi mmoja amekuja anasikitika sana kwamba kitabu changu bwana kimeliki, kwa hiyo watu wanakisambaza tu, anasema sikujua.
Kwa nakuta tu watu wanacho.
Yeah.
Haya, wakati tunamalizia pia, kwa sababu muda unatupa mkono, katika siku hii ya leo ambayo inakumbuka kazi ambayo inafanywa na waandishi hasa katika uchapaji wa vitabu hivi, ni yapi ambayo mnaweza mkayaeleza kwa jamii?
Kwa binafsi mimi niseme kwamba waandishi wanafanya kazi kubwa sana na wachapaji wanafanya kazi kubwa sana. Kitu kikubwa sana, taifa lolote ili liweze kufanikiwa linahitaji maarifa. Kwa hiyo kama wanavyosema kwamba Watanzania wengi hawapendi kusoma vitabu, na mwenzangu amezungumzia hapa kwamba ni nini unachokiandika. Kwa hiyo mimi ni si tu kwamba waandishi waweze kuandika au tuweze kuandika vitu vyenye mguso. Kuna mambo mengi sana na changamoto nyingi sana kwenye taifa. Kwa hiyo tuandike vitu vyenye mguso vitakavyogusa Watanzania, kwa sababu Watanzania wana changamoto za kiuchumi, Watanzania wana changamoto za kiafya, Watanzania wana changamoto za kijamii.
Zipo mbalimbali.
Zipo mbalimbali.
Asante sana Gertrude, tukimalizia kwako.
Mimi kwa ufupi tu naweza nikasema Wakati mwingine waweke simu janja pembeni, wachukue vitabu wasome. Kuna maarifa yamefichwa humo, kuna vitu vingi vimefichwa kwenye vitabu. Wanasema kwamba ukitaka kumkamata Mtanzania, weka kila kitu kwenye kitabu.
Basi sawa, shukran sana, asanteni sana kwa muda wenu, asanteni pia kwa
Asante.
Asante sana.
kushiriki asubuhi ya leo, na ndivyo ambavyo tunakamilisha hivyo, ikiwa ni siku ya kimataifa ya uchapaji ama uchapishaji, yani International Publishers Day. Tulikuwa hapa na Gertrude Mligo, mwandishi wa vitabu, pamoja naye Adabeth Chenche ambaye ni mchapaji na mwandishi wa vitabu.